Karibu sana mdau wa soka, kama ndio mara ya kwanza leo unatembelea kwenye YouTube channel yetu, basi jua unapitwa na habari nyingi ambazo zinakuwa zinajiri ulimwenguni kote. Na acha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Hakikisha umetani on notification ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo kila muda, kila wakati ambapo taarifa zetu zinakuwa zinakufikia. Leo kuna mchezo wa ligi ya mabingwa barani Ulaya, mchezo wa Real Madrid dhidi ya Celtic ambao unaendelea mpaka hivi sasa, ambapo Real Madrid wako mbele kwa mabao 2-0. Ukija ukiangalia umiliki wa mpira, Real Madrid wanamiliki kwa asilimia 69 dhidi ya 31. Shot on target ni 5-2, shot off target ni 3-2 pia. Alafu mipira ambayo imezuiliwa ni 4-1. Lakini ukija ukiangalia mfumo wa vikosi, Real Madrid kikosi chake kina mfumo wa 4-3-3, ambapo kikosi hiki kiko vizuri sana kwa ajili ya kupata alama tatu katika mchezo wa leo. Lukaku Modric ameweza kufunga goli hilo na Rodrigo. Hao ndio wachezaji ambao wameweza kuipatia Real Madrid goli la magoli ya kipindi cha kwanza. Ukija ukiangalia mfumo wa Celtic ni 4-2-3-1 katika mchezo ambao wanacheza siku ya leo dhidi ya Real Madrid kwenye michuano ya Europa Qualification Group Stage, ndipo ambapo wanacheza siku hii ya leo, ambapo ukija ukiangalia msimamo wa ligi hii ambayo inaendelea, group ambalo wapo hawa, Real Madrid anaongoza akiwa amecheza michezo 6 alama 13. Hawa Celtic wako nafasi ya 4 wamecheza michezo 6 wakiwa na alama 2. Utaangalia tu uwezo wa timu hizi mbili katika michuano hii ya Europa ligi ambayo inaendelea mpaka hivi sasa, kwamba hawa Real Madrid wako vizuri katika mchezo wa siku hii ya leo. Endelea kukaa nasi tu kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia endelea kusubscribe, kutoa maoni yako juu ya highlight na magoli ambayo yanakuwa yanajiri kila wakati kwenye ligi mbalimbali barani Ulaya, hata katika ligi za Afrika zote sisi tunakuletea kupitia YouTube channel yetu. Kwa hiyo cha kufanya tu wewe ni kusubscribe ili usije ukamiss vitu kama hivyo ambavyo vinakuwa vinatokea kila wakati. Hii ni Mwamba 5.